Tayib, ayuha alahibatu alkiram, katika fawaida hii hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, naam, kadhalika fadlu ad-da'wati ila al-islam, fadla na ubora wa kulingania kwa Uislamu, wama fiha min alkhairi, na zile kheri zilizoko ndani yake, lilmad'u waddai, kwa yule anayelinganiwa na yule anayelingania. Falmad'u qad yahtadi, anayelinganiwa anaweza kuongoka, waddai, na anayelingania, yuthabu thawaban adhima, anapata thawabu nyingi. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ashiran, dalilun min adillati nubuwati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuna dalil juu ya unabii wa mtume. Wadhalika bisharatihi, na hilo limethibiti kwa hii bishara ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa habari bilfathi qabla wuquihi, bilfathi ya nusra kabla hata haijatokea, wa baraati alalami biriqihi, na kuponya yale maumivu aliyokuwa nayo kwa mate ya mtume alayhi salatu wassalam. Alhadi ashara, alimanu bilqadai walqadar, ni kuamini qada na qadar, lihusuli raya, kwa kupatikana bendera, liman lam yas'a ilaiha, kwa yule ambaye hakuiendea mbio, wa man'iha mimman sa'a ilaiha, na kumzuia kumnyima yule ambaye aliyeitafuta. Masala ya 12 au faida ya 12, annahu la yakfi tasami bilislam, haitoshi mtu kujiita kwamba yeye ni Muislam, bal la budda min ma'rifati wajibatihi walqiyami biha, bal la budda min ma'rifati, kujua wajibatihi, lile jambo ambalo lamlazimu, walqiyami biha, na kusimama na jambo hilo. Thumma ba'da dhalika musannif rahimahullahu ta'ala, baada ya kuelezea mlango ambao uliotangulia ambao ni babu dua ila shahadat an la ilaha illa Allah, kadhalika ata bibabin tafsiri tauhid wa shahadat an la ilaha illa Allah, mlango ambao unaelezea maana ya tauhid na shahada an la ilaha illa Allah. Thumma bada almusannif rahimahullahu ta'ala akataja dalil, wa huwa qawluhu fi surati al-Isra, ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Munasaba wa mlango huu kwenye kitabu Tauhid, kisha baada dhalika tuanze kuelezea aya hizi. Lamma dhakara almusannif rahimahullah, alipotaja musannif Allah mrahamu, fi alabwab as-sabiqa, milango iliyotangulia, milango ya tauhid, at-tauhida wa fadailahu, na fadla ya tauhid, wa da'wata ilayhi, na kulingania juu ya tauhid, wal khawfa min dhiddihi alladhi huwa shirk, na mtu kuogopea kinyume ya tauhidi ambao ni shirk. Bayana rahimahullah fi hadha albabi maana, amebainisha Allah mrahamu kwenye mlango huu maana ya tauhid na kinyume cha tauhidi ni shirk. Lianna ba'd an-nas yukhti'u fi fahmi ma'nah, ay baadhi ya watu hukosea katika kufahamu maana yake. Fayadhunnu anna ma'nahu, akadhania kwamba maana yake al-iqraru bi tauhid ar-rububiyya faqat, kule kukubali, kule kuamini tauhid ar-rububiyya peke yake. Wa hadha laysa huwa al-muradu bit-tauhid, na hili silo kusudio, sio lengo la tauhid. Wa innama al-muradu bihi, lakini lengo la tauhid ma dallat alayhi an-nusus, ni lile ambalo lililoonyeshwa na dalili, allati saqa al-musannif rahimahullahu tarfan minha, ambao musannif ametaja juz'un, kipande cha dalili au katika mlango huu, min annahu ifradu Allah bil ibada, kwamba tauhidi ni kumpokesha Allah, ni kumjaalia Allah peke yake katika ibada, wal khulusi min ashirki, na kujitakasa na shirki. Wa atafa shahadata an la ilaha illa Allah ala tauhid, na akaongezea shahadat an la ilaha illa Allah juu ya tauhid, liyubayina anna ma'nahuma, ili abainishe ya kwamba maana ya shahadat an la ilaha illa Allah wahidun, ni moja, la ikhtilafa fihi, Haina nini? Haina tofauti. Thumma baada ya maelezo haya musannif rahimahullah taala au hafidhahullah Sheikh Saleh hafidhahullah wa ghafara Allah lah, akaanza au istadalla wa qablahu Sheikh Muhammad rahimahullah, na akataja dalili ya masala au dalili ya mlango huu ambao ni qaulihi taala ulaika alladhina yad'un, ay hao ambao wao waliokuwa wao wakiwaomba, yad'una ay yad'unahum min dunillah, wale wanaowaomba asiyekuwa Allah. Wa humul malaika wal anbiya, na wao walikuwa ni malaika na manabii, wasalihina, na watu wema, wa ghairahum, na wengineo. Fadhamiru lfa'il fi yad'un, dhamiri ya kitendo katika fi'li yad'una raji'un lilkufar, inarudi kwa makafiri kwamba hao ulaika, hao makufari ambao wakiomba asiyekuwa Allah, yabtaghuna ila rabbihim alwasila ay yatlubuna, wadhamiru alfa'ilu fi raji' ila almad'uin, wale wanaowaomba, yani wale wanaoomba, ulaika, hakika hao makafiri, alladhina yad'un, wale wanaowaomba wao, naam, almushrikun, ambao wanawaomba wale watu ambao wanaitamidi ya kwamba ni watu wema ni kadhaa, wao wenyewe wanaoomba, raji ila almad'uin min almalaika wa nahwihim, wakiwa malaika na wengineo, yabtaghuna ila rabbihim alwasila. Hapa kuna mambo mawili, kuna mwenye kuomba na kwenye kuombwa. Yule anayeomba, hao ndio makufar, anayeomba. Wale wanaoombwa, sasa hawa walikuwa wanaomba viumbe ambao viumbe ni malaika, ni watu wema, ni aulia. Sasa hawa wanaoombwa wao wenyewe walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wao wenyewe wakitaka wasila. Wasila ay ma yutaqarrabu bihi ila Allah, ni kile ambacho chenye kujikurubisha nacho na Allah subhanahu wa ta'ala. Famana tawassala ila Allah amila amalan yuqarribu ilayhi. Kwa hivyo maana ya tawassala ila Allah ni kwamba amefanya amal ambayo inamkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehma zake, ay la yarjuna ahadan siwa, kwamba hawatarajii yoyote isipokuwa yeye. Wayakhafuna adhaba, ay wanaogopa adhabu ya Allah, wala hawaogopi adhabu yoyote asiyokuwa Allah, ay la yarjuna ahadan siwa wala yakhafuna ahadan siwa. Inna adhaba rabbika kana mahdhura. Maana yani kwamba adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo mtu anatakiwa kuchukua tahadhari, kwa sababu si jambo la mzaha, si jambo la mchezo. Maana ijmali ya aya hii, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala yukhbiru anna haula, anaelezea kwamba hao ambao alladhina yad'uuhum almushrikun, wale ambao mushirikina wanawaomba wao, min duni llahi, asiyekuwa Allah, min almalaikati wal anbiya, miongoni mwa malaika na manabii, wasalihina, na watu wema, yubadiruna ila talabi alqurbati ila Allah, wao wanakimbilia kutafuta qurba, kujikurubisha kwa Allah. Fayarjuna rahmatahu, wao wenyewe wanatarajia rehma zake. Wayakhafuna adhaba, na wanaogopa adhabu yake. Faidha kanu kadhalik kanu min jumlati alabid, ikiwa hivyo ndivyo ilivyokuwa, basi hao wanakuwa ni miongoni mwa watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa yud'auna ma Allahi ta'ala, vipi abid mtumwa aombwe pamoja na Allah? Wahum mashghuluna bianfusihim, ilhali wao wenyewe wamejishughulisha, yad'una Allah, wakawa wanamuomba Allah, wayatawassaluna ilayhi biibadatihi, wakawa wanatawassal kwake yeye kwa kumwabudu. Munasabatu alayat lilbab, munasaba wa aya hii na mlango, annaha tadullu ala anna maana at-tauhid, ni aya inaonyesha dalili ya kwamba maana ya tauhid na shahadat an la ilaha illa Allah huwa tarku ma alayhi almushrikun, ni kuacha yale matendo yale mambo ambayo wanaoyafanya washirikina, min da'wati salihin, ikiwemo ya kuomba watu wema, walistishfa'i bihim, na kutaka shafaa kwa wao, ila Allah, fi kashfi dhurri au tahwilihi, yani Kupitia kwao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakitaka shafaa, wakitaka msamaha, ili waondolewe madhara au yabadilishwe matatizo walioko. Lianna dhalika huwa shirku al-akbar, kwa kuwa jambo hiyo ndilo shirki kubwa. Ma yustafadu min al-aya, ay miongoni mwa faida ya aya hii, awalan arraddu ala alladhina yad'una al-awliya, ni kuwakosoa, ni kuwarudi wale watu ambao wanaoomba mawali wasalihina na watu wema, fi kashfi dhurri au jalbi naf'i, katika kuondolea madhara au kuwaletea manfaa. Bianna haulai almad'uwin, kwamba wale wanaoombwa, la yamlikuna lianfusihim darran wala naf'a, wao wenyewe hawamiliki nafsi zao madhara wala manfaa. Fakaifa yamlikuna dhalika lighairihim, vipi wao watakuwa ni wenye kumiliki jambo hilo kwa wasiokuwa wao. Thaniyan, jambo la pili, bayanu shiddati khawfi al-anbiya, kuelezea na kubainisha khauf waliokuwa nayo manabii wasalihina na wema, min Allah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayanu rajaihim, na kubainisha matarajio yao, lirahmatihi, kwa rehma zake subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi, na kadhalika mimma istadalla bihi almusannif rahimahullah, miongoni mwa dalili alizotumia musannif Allah mrahamu katika mlango huu, babu bayani maana la ilaha illa Allah, bayani maana shahadat la ilaha illa Allah, ni qawlihi ta'ala fi surati Az-Zukhruf, wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Kumbuka ewe Mtume, pindi Ibrahim alivyomwambia babake na watu wake ya kwamba mimi bariun, ay innani bara'un mimma ta'budun, ay bari'un min jami'i ma'budatikum, niko mbali na vile nanyi na vile ambavyo mnavyoviabudu. Illa alladhi fatarani, isipokuwa yule nayemuabudu mimi ni yule aliyeniumba mimi, ay alladhi khalaqani wa huwa Allah fahuwa ma'budi wahda, aliyeniumba mimi ambaye ni Allah ndiye nayemuabudu mimi pekee. Tayib, maana ijmali ya aya hii annahu yukhbiru subhanahu an abdihi wa rasulih, Allah aelezea juu ya mtume wake na kadhalika juu ya mja wake anayemwabudu Allah, na ndiye aliyetufundisha namna ya kumwabudu Allah, wa khalilihi, na kipenzi chake, annahu tabarraa min kulli ma ya'budu abuhu wa qaumuhu, kwamba Ibrahim amejiweka kando na yale ambayo anaoyaabudu babake na watu wake. Walam yastathni, wala hakuleta istithnai ya maabud ya anayeabudiwa, illa alladhi khalaqahu, illa yule anayemuumba yeye, wa huwa Allah, naye ni Allah tabaraka wa taala. Fahuwa ya'buduhu wahdahu la sharika lahu, kwa kuwa yeye anamwabudu pekee na wala hana mshirika. Munasaba al-ayat lilbab annaha dallat, aya hii imeonyesha na kuelezea ala anna maana at-tauhidi, ya kwamba maana ya tauhid na shahadat an la ilaha illa Allah huwa albaraatu min ash-shirk, ni kujiweka kando na shirki, wa ifradi llahi bil ibada, na kumpokesha Allah kwenye ibada. Fa inna la ilaha illa Allah, kwa kuwa la ilaha illa Allah, hakika tamko la la ilaha illa Allah tashtamilu ala an-nafi alladhi abbara anhu al-Khalil biqawli, imechanganya na nafi ambayo ameielezea Ibrahim aliposema innani bara, na kadhalika ithbati ambayo kadhalika abbara anhu biqawlihi illa alladhi fatarani. Kwa hivyo hizi ndizo nguzo za la ilaha illa Allah, an-nafyu wal ithbat. Miongoni mwa fawaida ya aya hii anna maana la ilaha illa Allah, ni kwamba maana ya la ilaha illa Allah tauhidullah, ni kumpokesha Allah biikhlasi al-ibadati lahu, kwa kumtakasia ibada, walbaraatu min ibadati kulli ma siwah, na kadhalika kujiweka kando na kenye kuabudiwa si kwa yeye. Jambo la pili, idhaharu albaraati min dini almushrikin, kujiweka mbali na matendo ya washirikina. Mashru'iyati tabarri, kadhalika ni mashruu mtu kujiweka mbali min a'da'illah, na maadui wa Allah, walau kanu aqraba an-nas, hata ikiwa ni watu wa karibu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wajazakumullahu khaira. Wa alaikum.